Hello, shalom. Salimu kwa jina la Yesu Kristo, na siku ya leo natamani nizilete salamu hizi za Pasaka kwako tukiwa bado katika msimu wa Pasaka. Yohana anasema katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unapojifunza hapo, Yohana anatabiri kwamba Yesu Kristo kuja kwake ni ili aje afe na kufa kwake ni sababu ya watu kupokea wokovu. Damu ya Yesu Kristo aliyetoa Kalvari ilikuwa ni gharama ya kulipa dhambi zetu. Kwa damu ya Yesu tumenunuliwa kutoka utumwa wa dhambi na hivyo tumepewa neema ya kuwa huru katika Kristo Yesu. Yesu Kristo alikuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Nazungumza nawe kwa habari ya majira haya ya sikukuu ya Pasaka kwamba Yesu Kristo ndiye Pasaka aliyekuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Wokovu ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako, na hivyo imani hiyo inabadilisha kabisa historia yako. Jioni hii wakati nazungumza mahali hapa nilipo, natamani nizungumze jambo hili kwa namna hii. Yesu Kristo alikuja kama mwanadamu, akaishi maisha yasiyo na dhambi, na msalabani alienda ili kulipa gharama ya dhambi zetu, mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo Pasaka tunaposherekea lazima tujue chanzo cha Pasaka ni maisha yetu tuliyokuwa tukiishi katika dhambi. Yesu Kristo anakuja atutoe katika utumwa wa dhambi. Damu yake ilikuja kutukomboa kutoka katika dhambi, tuwe huru mbali na dhambi. Damu ya Yesu Kristo ndiyo ilikuja, kwa damu ya Yesu Kristo tunapata msamaha. Kwa hiyo Pasaka ni wokovu kwa mwanadamu. Pasaka ni uhuru kutoka utumwa wa dhambi. Nikiwa nazungumza nawe, hujampa Yesu Kristo maisha yako, ni majira sahihi na ni wakati sahihi kumpa Yesu Kristo maisha yako, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hiyo ndio sherehe kamili na hiyo ndio Pasaka. Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 7, Paulo anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo Pasaka, alitolewa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo ni majira sahihi ya kumpa Yesu Kristo maisha yako. Mahali popote pale ulipo, unaposikia injili hii, ni habari njema zinazozungumza kwa habari ya Yesu Kristo kuja kama mwanadamu, kwenda msalabani, kufa kwa ajili ya wenye dhambi, siku ya tatu kufufuka, kwa habari ya ushindi wa wokovu ambao tumeupokea. Na kutangazia kwamba Yesu Kristo ndiye anayeokoa, ndiye njia, kweli na uzima, hakuna mtu mwingine. Alikuja kulipa gharama ambayo mwanadamu asingelipa. Tulikuwa kwenye utumwa wa dhambi, Yesu Kristo akaja kututoa kutoka kwenye huo utumwa wa dhambi. Hivyo jioni ya leo lisikie neno hili, Yesu Kristo anahitaji maisha yako. Na ikiwa umempa Yesu Kristo maisha yako, Pasaka imaanishe nini kwako? Moja, imaanishe kuishi maisha matakatifu. Korinto wa kwanza 5:7, tusiishi tena katika chachu ya kale, maisha ya dhambi tena, namna ya kale ya Kimisri, bali katika mwenendo mpya katika Kristo Yesu, kuyaishi maisha matakatifu. Huo ni wajibu wa kwanza, na wajibu wa pili ni kuishi maisha ya kutangaza Injili. Kitabu cha Mathayo sura 28, Yesu alipotoka kufufuka akawaambia wanafunzi wake, mamlaka yote nimepewa mimi ya mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa ni wajibu wa yule ambaye yupo katika Kristo Yesu kujua ana wajibu wa kuyaishi maisha matakatifu na kutangaza Injili. Shalom na kusalimu kwa salamu hizi za Pasaka. Mungu akubariki ukilitafakari neno hili. Asante.